Amen. God bless you very much. Naitwa Reverend Jackson, nampenda Kristo Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Nampenda kwa sababu alinijua na akanitafuta kabla sijamtafuta. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa tu kama wewe vile ulikuwa naenda hapa na pale, lakini mwishowe ukashikwa mateka ukiwa young, ukiwa old, hakuna mtu achukuangi. Bwana asifiwe sana. Na mtu anaenda tu anaona hakuna kitu kingine isipokuwa kukaa na Kristo Yesu ndani ya maisha. Amen. Wale hawajaniona siku ingine, naitwa vile umesikia, mimi ni chairman wa Kingdom Prayers Movement. Na bishop wenu hapa ni mmoja wetu wakiwa na bibi yake. Bwana sifiwe. Tuko watu wa Kingdom. Hebu simameni watu wa Kingdom. Hatukataki kukaa sana. Amen. Nafikiri kama vile mmesimama mngekuja tu hapa mbele. Amen. Hallelujah. Ningetaka muje alafu tuseme majina yetu. Kila mtu aseme jina yake tu, jina peke yake, na aseme wewe ni wa Kingdom, na ikiwa ulihama jana useme sasa nimehama, si wa huko. Amen. God bless you very much. Hao ndio watu wa Kingdom. Ningetaka wachukue microphone tuanze pale mwanzo tuendelee namna hiyo. Sema jina lako na mahali umekuwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Margaret, ni mzima nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimetoka Banana, Hosanna Faith Ministry.
Amen. Hallelujah. Tuwapigie makofi. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Consolata Macharia from World Mission Center. God bless you.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asipewe sifa.
Amen.
Naitwa Minister Joyce Kimani, the Place of Manna Church, Gachie.
Amen. Hallelujah. Yes.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
I'm Pastor Penina Abigail Wambui Maina from Ndenderu New Life Revival Temple. God bless you.
Amen. Praise the Lord.
Praise God. Praise God again.
Amen.
My name is Amase Wanjiku Washao and I minister Levite Worship Center, Kihara number 9.
Amen.
Amen.
God bless you.
Macharia Geoffrey, World Mission Center na member wa Kingdom.
Amen. Hallelujah.
Bishop Gashao, I'm a member of Kingdom Prayer Movement and I worship here.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is good.
All the time.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Reverend Erastus Mbugua Muthuma from Ndenderu Calvary Temple. Nisipokuwa tu ni wakati umeambia tuseme jina na kule mtu ametoka, wacha nifikishe hapo, ndio ningesema kitu, lakini juu ya kuheshimu mafuta, wacha nifikishe hapo. God bless you. Tarehe 31 tuko na mkesha wa kuruka mwaka, ninawakaribisha. Tarehe 8 Februari I will launch my vision tena, hallelujah, katika kanisa kwetu Ndenderu Calvary Temple. Hizo date mbili, we kama hamtakuwa na kesha kwenu, maana sitaki ukose ya kanisa kwenu kuje kwetu, we tembea kwetu 31st December and God will bless you.
Amen. God bless you very much. Asante sana. Kutoka hapo sasa nikiendelea nilikuwa
Ilikuwa mimi.
oh.
Yeah.
Okay.
Yeah, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. My name is Reverend Seno. Come from Banana Hosanna Faith. God bless you all.
Amen. Hallelujah. Tuwapigie makofi. Hiyo ni kikundi inaitwa Kingdom Prayers Movement. Ni watu wana nguvu, ni watu wanaweza kuwa na furaha tele hata zaidi mwaka huu, na tumalizia tukiwa watu wazuri. Bwana asifiwe sana. Nimemkaribisha pia katika ushirika wetu wa Kingdom Prayers Movement. Tutakuwa kwetu Nana Tuesday. Bwana asifiwe. We are there on Tuesday. Tunaanzaga saa 3 kuendelea mpaka saa 7 na tumekukaribisha sana. Huko ndio tutafungia mwaka na tutakuwa na furaha. Nilikuwa nisikia kama Seno amesema ati hakuna kuonana tena mpaka muhimu. It's okay. Ni hii kigosho imeisha mwisho, lakini Sisi tuko Banana. Kwa hivyo ukitaka kuja kwetu, nimekukaribisha kwa Kingdom Prayers Movement. Ni kingdom nzuri, inafanya usiwe kipweke, unakuwa na mtu mwingine ako nyuma yako. Haleluya. Kama vile Bishop Gachau ametengeneza hivyo, akisikia hii sauti sana ongea naye anasikia mzuri. Akisikia Mudhuma akiwa pale anasikia tena. Akisikia Joyce, Minister Joyce akiwa pale anasikia kitu kingine. Hatukuamini namna hiyo. Ulikuwa una kanisa lina watu watatu, kanisa lina watu 50, lakini sasa ukiwa na jambo fulani unasikia uko upweke sana. Lakini si vile Mungu ametubadilishia hali katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka kusoma tu neno moja hapa, sasa kuhubiri, lakini neno hili neno linanifurahisha sana. Ndio nilikuwa naongea kanisani siku ya leo. Nisikia tu tukifunga mwaka, ni mzuri kujua mambo mengine. Ni mzuri kujua vile unaweza kaa. Tuko katika kitabu cha Zaburi 39 pale mwanzo. Ni kitu inajulikana, watu wengi wanaisoma kama wimbo ama wanasema. Hata hapo juu ukisoma juu utasikia to the chief musician, even to Jeduthun, a psalm of David. Aliongea na akasema kitu moja. Alisema, I said I'll take heed to my ways that I sin not with my tongue. I'll keep my mouth with a bridle while the wicked is before me. I was dumb with silence. I held my peace even from the good, and my sorrow was tear. My heart was hot with me while I was missing the fire. Turned then spake I with my tongue. Bwana sifiwe. Huyu ni Daudi, wakati moja alinena akasema ataufunga ulimi wake, haleluya, na kamba. Akakaa silent kwa sababu maadui wake walikuwako mbele. Haleluya. Kuna jambo ningetaka nikuongeleshe siku ya leo. Mwaka huu tunaenda, ikiwa unataka kushinda, usiwe mtu wa kuongea sana. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni kuhubiri, wewe hubiri. Ikiwa ni mambo ingine, kuna watu wanakutega na wataka kukustaki kwa shetani kwa yale yote umeongea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kimya, kaa kimya kama Daudi, na mambo yako itakuwa mzuri. Ikara wetigirite Mwathani, uikare ukiwa kimya, hakuna mtu atakujua nini unataka kusema. Hakuna mtu atasema ulisema kile. Kaa kimya, jizoeze kukaa kimya. Kuongea tu, hubiri sana, kuimba imba sana, lakini ukiona kuna mambo, kuna majuto yako pale ama vita inataka kuinuka, kaa kimya, naye Bwana atakushindania. Haleluya. Wengi wameongea sana, wengi hata wamekonda kwa sababu ya kuongea mambo mengi. Mwaka ujao kaa kimya, mwambie Bwana, nataka kukaa kimya. Wewe ndio utanijibu, wewe ndio utajua njia zangu. Daudi akanena tu akasema ni kukaa, atakaa kimya na atafunga ulimi wake na kamba. Haleluya. Wakati yule muovu ako karibu na yeye, ule muovu kwa sababu akosagi, ako mbele yako. Hata mlikunywa chai asubuhi naye, hata saa ingine mtaenda pamoja naye, lakini ni adui kwa sababu anataka kutegatega mambo yale yote uko naye, na atanena kinyume cha yale ulikuwa naye ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mwaka huu ukiisha, majuto yale umepitia ni kwa sababu umeongea sana. Sasa kaa kimya. Jua siri tu ni kukaa kimya. Kuna mambo mingi sana imefanyika nikakaa kimya. Kuna mtu anaitwa Kibaki alikuwa amekaa, watu wanamuita sijui Kiguoya, etagwo Jemedari Kiguoya kana etagwo atia?
General Kiwa.
Njeru Kiguoya, agaikara tu. Lakini ni kazi tu alikuwa anafanya. Hajali mambo vile watu wanasema. Alikuwa anaenda tu akaona hiyo imepita. Akaona tu wakaongea wamtegea, hiyo imepita. Na mwishowe ukaonekana ushindi wa barabara iko juu sana. Haleluya. Mwaka huu mwambie Bwana, nataka kufunga mdomo wangu na kamba Kwa sababu adui wangu ako pale na si moja, ni wengi, mpaka niwe mtu wa kushinda. Na ndio Daudi akaendelea kusema Zaburi hiyo 39, akaongea Zaburi 40. I wait upon the Lord. Hallelujah. Nitamngojea Bwana kwa subira. Nitamngojea Bwana kwa subira, naye akasikia ombi langu. Wakati alikuwa amekaa, wakati alikuwa amesema afunga mdomo wake, sasa imefika wakati tena wa kusema anamngojea Bwana. Na wakati alimngojea Bwana, anasema Mungu naye akasikia ombi langu, akaniangalia. Na wakati aliangalia, aliinua uso wake Mungu akaniona, akasema akanifanyia, akanitoa kwenye matope nilikuwa ndani yake, akaniweka kwenye mwamba. Hapo akasema wale watu walikuwa wameniona mbele ile. Kwa hivyo kukaa kimya ni kuzuri. Haleluya. Watu walikuwa wameniona mbele ile, wataangalia, wataanza kuona ukweli wa Mungu na nguvu zake. Haleluya. Na hapo ombi ilikuwa hivi, atatuweka mikono, miguu yangu ataiweka nguvu, ataiweka mahali itakuwa ikipitia. Hebu fikiria, Mungu kuna kazi atafanya ndani yako. Atakuweka huru kwa njia zote, atakuweka lainisha njia zile unapitia, na wewe utakuwa na nguvu, na watu wataanza kusema ule mhubiri hatujui mambo yake, anaonekana mwaka huu ananona, mwaka huu mwingine hakuna kuwa na huzuni, mwaka huu mwingine si ati ni kilio hakuna, si ati ni vita hakuna, si ati ni mambo haiongeleshwi hapo na uyasikia, lakini jizoeze mkono wako kufanya mambo zuri, jizoeze kufanya na mdomo wako mambo mema, jizoeze kutembea na njia ile inafaa, jizoeze kukaa kimya katika njia zako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu abariki, amtendee mema. Hebu na tuombe kwa sababu ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru wakati huu. Ni asante kwa sababu sadaka imetolewa na watu wako, mfalme wa mbinguni. Uibariki katika jina la Yesu Kristo. Wale wote wameingiza mkono wao mahali hapa wakitoa zaka zao, Mfalme wabariki mahali popote waendapo, njia zao zifunguke. Kesho wakienda mahali wanafanyia biashara, mahali wameajiriwa, naomba wema wako na nguvu zako ziwe pamoja na wale katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna kitu walikuwa wanataka kufanya, mfalme, fungua hizi njia katika jina la Yesu Kristo. Kupitia hii sadaka, naomba uwezo wako na nguvu zako uwabariki, hata ng'ombe zao, kuku zao, na mahali popote waendapo, mfalme, hata watoto wao wabariki, bibi zao wabariki, hata bariki wazee hao katika jina la Yesu Kristo. Na kuna wengine, mfalme wa mbinguni, hawakutoa kwa sababu hawakuwa nazo, uwabariki pia katika jina la Yesu Kristo. Kesho watakuwa nazo, mfalme, watafungulia njia katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tukuamini. Amen. Mungu abariki, amtendee mema, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu muweza. Hiyo ndio jambo ningetaka kuambia. Funga mdomo wako, kaa kimya, hata ukichokozwa, jua tu kuna Mungu anayeangalia na utakuwa mshindi katika jina la Yesu.